Yes, thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Watu wa Tanzania wenzangu, wa Tanzania wenzangu, leo nimeona kama ofisi ya CCM, Chama cha Mapinduzi, chama cha mama, imechomwa. Kwa nini imechomwa? Watu wa Tanzania wamechoka na mambo ya mama. Watu wa Tanzania wamechoka na mambo ya CCM. Hiyo CCM ndio inaongoza kuteka watu, kuua watu, kushika watu bila makosa. So mimi kitu naweza ambia watu wa Tanzania, ukuwe mtu wa Chadema, ukuwe mtu wa CCM, lakini we pia umechoka kama sisi. Chomeni hizo ofisi za CCM, Chama cha Mapinduzi, zote. Huyo mama akitoka Arabuni penye ameenda, akuje apate kama hizo offices zote, yani hizo offices zote za CCM zimechomwa chini. Watu wa Tanzania, kukomboa nchi sio rahisi, kukomboa nchi sio rahisi. So lazima tutoke nje, ni gharama, sio rahisi vile wengine wanafikiria. Na kama mtatulia tu, huyo mama atawanyanyasa na huyo mama atawaua. Na huyo mama sahii amegundua kitu nyingine, ukijaribu kuongea kwa mtandao, amepeana oda kwa police officer au mnaita jeshi la polisi, wamepewa oda. Ukijaribu kuongea kwa mtandao unafuatwa mpaka penye huko. Maafisa wa polisi wanakuja, kuna kitengo cha polisi wanakuja, unatekwa na hiyo gari haina number plate. Haina number plate. Unatekwa, ukishatekwa unapelekwa mahali ambapo haijulikani, alafu unaanza kupigwa vibaya, unaulizwa maswali zingine zenye hazieleweki. Kama hutaki kujibu, unapigwa vibaya sana. So watu wa Tanzania, Pastor Gwajima aliwaambia vizuri sana, ndio hiyo nchi ikombolewe, lazima yule kiongozi mkubwa zaidi akufe. Kwani kiongozi mkubwa huko Tanzania ni nani? Si ni Mama Samia Suluhu Hassan? Lazima akufe ndio watu wapate uhuru Tanzania, kwa sababu Tanzania nyinyi hamjapata uhuru, bado mnateswa kama Uganda. Tanzania na Uganda hawajapata uhuru kwa sababu hata Uganda hawajaenda uchaguzi. Museveni anachukua tu kila siku, kila siku ana rig election. So watu wa Tanzania wenzangu, this time round hakuna mambo ya Chadema wala CCM, watu wote wanateseka. Tutoke tuende maandamano sisi